Tukisikia mlio ya risasi kwa sublocation yako, wewe chief utaenda nyumbani. Utaenda nyumbani. Eh? Sasa hao machief na assistant chief wako na mabibi na watoto. Na sisi hatutaki akina mama na watoto kuhangaika. So mambo ni mawili. Chief akae kwake ama mlio ya risasi ikae. Na kwa sababu mlio ya risasi haina akili ya kuamua, mwenye kuamua ni nani? Chief. Mimi machief nataka kusema hapa kwa niaba ya rais. Hiyo maneno nafanyika hapa hatuwezi kubali. Na nitaenda kupanga saa hii. Nitapanga saa hii. Wale wako na bunduki mrudishe haraka. Hakuna mlio ya risasi itakuwa hapa hii Christmas. Lazima watu wakule Christmas na amani. Na hakuna pahali vijana wameenda wako, si mimi najua pahali wako. Kwa hivyo tukubaliane. Wale wenye bunduki warudishe. Hamuna biashara kuwa na bunduki nyinyi. Wale watakuwa na bunduki ni askari na watu wa KPR. Wewe raia, bunduki unafanyia nini? Tafuta fimbo ya kuchunga ng'ombe. Hapana, hapana bunduki. Na nikifika Nairobi nitatumana. Nitatumana. Na sio ati watu wakuja kusalimia nyinyi. Ama mnafikiri mimi natumana salamu? Salamu iko hapa kanisani. Tatumana. Kwa sababu hii Kenya ni nchi ya sheria. Na hatuwezi kubali watu wachache kuhangaisha wengine. Vile bishop na baba paroko wameombea nyinyi hamsikii. Sasa bishop tuachie tufanye kazi yetu. Wewe umefanya yako kuombea hii watu waokoke, wawache tabia mbaya. Kama hawasikii bishop, sasa we must do something. Si bishop amemwombea? Si wamekataa kusikia? Sasa sisi tuko na lugha yenu. Na yetu si maombi. Yetu si maombi. Iko salamu yetu na ni salamu nzuri. Tutasalimiana na ni salamu, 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 bas, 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 bas. Tutajuana. So wacha tupimane nguvu tuone nani ako na nguvu zaidi. So wale wakora, wale wako na bunduki, muwafikishie report. Kama kuna walikuja kanisani, mumesikia. Wanaendaka kanisani hiyo watu? Wanakujanga? Kama wako hapa mmesikia. Na kama wako muwapitishie report, mwambie Riggy G amekuwa hapa. Na amesema amekuja kufuatilia ile kazi ya rais aliwacha hapa. Rais ako ng'ambo, mimi ndio niko. Rais alisema mjaribu, hata mimi msijaribu. Mimi kwanza ni mkali hata kuliko rais. Najua rais roho yake ni kubwa kwa sababu aliingia kanisani kabla mimi. Ako na huruma mingi. Sasa nyinyi tuko na nyinyi. Mimi hiyo nimemaliza na mtasikia kivumbi. Lazima wananchi wa hapa Baragoi na Samburu wakae na amani kwa sababu inatakana namna hiyo. Nyinyi mumesema mnataka kuunga sisi mkono, tunashukuru. Sisi tunashukuru nyinyi kwa kutupatia huyu MP kwa tikiti ya UDA. Tunasema asante. Kwa kutupatia senator kwa UDA tunasema asante. Kwa kutupatia women rep tunasema asante. Kwa kutupatia governor tunasema asante. Kwa yule MCAs wa UDA tunasema asante. Kwa kutupatia kura ya rais tunasema asante. Lakini mlitupimia ya rais kidogo. Haikufika ile kiwango ambaye iliambatana na kazi ya Rais William Ruto. Rais William Ruto amefanya kazi mingi sana hapa Samburu. Mimi nimetembea na yeye Maralal, Wamba, kila pahali. Amejenga makanisa, amechangia mabishops, amechangia wamama, amechangia vijana. Lakini kura mlitupimia. Na yule Mlipatia bado jenga hata kanisa moja hapa.